Ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika darasa letu jingine. Katika darasa hili tutaangazia makundi ya watu ambao wanaweza kunufaika na sayansi mapishi. Tuna makundi mbalimbali ya watu ambao wanaweza kunufaika na sayansi mapishi. Kuna watu ambao wamejiunga huwa wanauliza kwamba dokta, mimi nina uzito mzuri tu, je, naweza kunufaika na sayansi mapishi? Dokta, mimi ninanyonyesha, naweza kunufaika na sayansi mapishi? Dokta, mimi nina mimba, naweza kunufaika na sayansi mapishi? Dokta, mimi nina uvimbe kwenye ovari, naweza kunufaika na sayansi mapishi? Dokta, mimi magoti yamesagika, pingili za mgongo zimeenda upande, je, naweza nikanufaika na sayansi mapishi? Hayo ni maswali ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza. Dokta, mimi nina maambukizi ya HIV, naweza kunufaika na sayansi mapishi? Hayo ndio maswali ambayo wanafunzi wangu wengi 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 sana ambao wanasoma kitabu changu cha sayansi mapishi wamekuwa wakiniuliza. Sasa leo nataka niwatamke wanufaikaji wa sayansi ya mapishi, wanufaikaji wa mafunzo yangu ya sayansi ya mapishi. Kwanza kabisa, mtu yeyote ambaye malengo yake ni kula kiafya na kujikinga na maradhi, unaweza ukanufaika na sayansi ya mapishi. Kwa hiyo kama una nia ya dhati kabisa ya kutokuugua kisukari, kutokunenepa, kutokuugua shinikizo la damu, kutokupata uvimbe kwenye kizazi, kujikinga na kansa na maradhi mengine mengi ambayo leo hii yamekuwa ni tishio kwa binadamu katika matibabu yake, basi sayansi ya mapishi ni chaguo lako sahihi kabisa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kula chakula kwa kuzingatia misingi ya afya bora au ya lishe bora, anaweza kunufaika na sayansi ya mapishi kama chaguo lake la lishe bora. Kitu chochote ambacho kinakusaidia wewe kuondokana na maradhi, mimi nakiita ni mpangilio unaozingatia lishe bora. Kwa hiyo sayansi ya mapishi ni miongoni mwa aina mbalimbali ambazo tunaziita ni mpangilio wa lishe bora. Kwa hiyo jaribu sayansi mapishi, ukiona imekusaidia, kaa nayo, ifanye sayansi mapishi kuwa mfumo wako wa maisha. Nani mwingine ambaye anaweza kunufaika na sayansi mapishi? Mtu yeyote ambaye ana magonjwa ya lishe. Mtu yeyote ambaye ana magonjwa ya lishe, labda una kitambi, una kisukari, una shinikizo la damu, una pumu ya kifua, unabanwa kifua wakati wa mazingira ya baridi, unabanwa kifua ukipita tu kwenye vumbi kidogo, mafua yasiyokoma, pumu ya ngozi, ngozi kuwa inatutumuka vipele vidogo vidogo vyenye kuwasha. Ukitekeleza sayansi ya mapishi unaweza ukapata manufaa makubwa sana. Vitiligo, kuwa unababuka ngozi au kupata tatizo la ngozi ambalo ni extensive tunaita psoriasis, na yenyewe unaweza ukanufaika katika sayansi ya mapishi. Pia watu ambao wana upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya kukosa shauku ya tendo la ndoa kwa wanawake, matatizo ambao mzunguko haujui utaingia lini, haujui utatoka lini kwenye hedhi yako, hedhi yako inaambatana na maumivu makali. Vitu vyote hivyo unaweza ukanufaika utekelezapo sayansi ya mapishi. Watu ambao wanasumbuliwa na rheumatoid arthritis, watu ambao pingili za mgongo zimesagika, joint zimevimba, ukitekeleza sayansi ya mapishi utanufaika katika kiwango kikubwa sana. Siku zote magonjwa ya namna hiyo yanayotokana na kuvimba au mashambulizi ndani ya mwili, kitaalam tunaita inflammatory disease, huwa wananufaika katika rate kubwa sana watekelezapo sayansi ya mapishi, kwa sababu sayansi ya mapishi kwa lugha nyingine huwa wanapenda kuita ni anti-inflammatory diet. Ni lishe ambayo inaenda kuzima moto unaowaka mwilini mwako ambao umekuibulia maradhi yanayotokana na mashambulizi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo tunaenda kuzima magonjwa mbalimbali ambayo yanakusumbua kwa kutumia chakula ambacho unakiandaa wewe mwenyewe jikoni mwako. Kitu kingine ni kwamba utekelezapo sayansi mapishi hautakiwi kuwa unaongeza madoido yako. Kwa hiyo ndio maana katika mafunzo yangu ya awali nilikuambia sayansi ya mapishi ni kama formula.
Kwa hiyo tekeleza sayansi mapishi kama formula. Ukiongeza tu madoido kwenye formula ukaweka x square wakati ile square haipo, utapata jibu la uongo. Kwa hiyo tekeleza sayansi mapishi kama nilivyokuambia. Nikikwambia usipikie mafuta haya, hakikisha unafuata masharti hayo, utaweza kudhibiti magonjwa yako yote yanayokusumbua. Mtu mwingine atakayenufaika na sayansi ya mapishi ni nani? Mtu yoyote ambaye ana magonjwa ya kuambukiza. Labda wewe umedhoofika sana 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 sana. Umedhoofika sana na magonjwa, labda umeugua TB, afya yako imedhorota, imeharibika. Labda wewe una HIV, afya yako imeharibika, kinga ya mwili inashuka kwa kasi. Hebu jaribu kutekeleza sayansi ya mapishi na kuhakikishia utapata transformation ya ajabu sana. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuka na HIV, wewe ambaye unateseka na TB, wewe ambaye unateseka na kansa, wewe ambaye umedhoofika kwa sababu ya labda ya vidonda vya tumbo na magonjwa ikaribia aina yoyote, hebu jaribu kutekeleza sayansi ya mapishi. Mimi huwa nasema kwamba sayansi ya mapishi is a universal tool ambayo itakusaidia wewe kuweza kupindua afya yako kutoka pale ulipo kwenda kwenye uzima ambao ulikuwa nao miaka kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo tunaenda kufanya nini? Kuyakabili magonjwa kwa kutumia nyenzo. Nyenzo hii haibagui. Kama wewe una magonjwa ya lishe, una magonjwa ya kuambukiza, kama una magonjwa ya kuambukiza na yale magonjwa yamekudhorotesha, basi sayansi mapishi inaenda kukunawirisha na kukurudisha tena barabarani. Kama wewe una magonjwa ya lishe na yanakutesa, yameshusha kinga yako ya mwili, basi sayansi mapishi inaenda kukurudisha barabarani. Ili na kuhakikishia, labda tu upuuze formula nitakayo kupatia katika mafunzo yangu haya. Mtu mwingine ni nani ambaye atanufaika na sayansi mapishi? Hata mama anayenyonyesha anaweza kunufaika na sayansi ya mapishi. Napenda tu nikuambie ya kwamba watu wengi huwa wanasingizia ya kwamba dokta, mimi nina kitambi cha upasuaji, na kitambi cha upasuaji na tumbo la chini, ili tumbo linatokana nilipasuliwa. Hakuna visu vya upasuaji ambavyo vina chembe chembe ya kusababisha kitambi. Kitambi ulichonacho kinasababishwa na ukosefu wa elimu ya kupangilia chakula bora wakati una mimba na baada ya kujifungua. Kwa hiyo mama, wewe ambaye umejifungua unakosa elimu ya kupangilia chakula, basi hebu chagua sayansi ya mapishi. Sayansi ya mapishi itakusaidia wewe kujua namna ya kupangilia mlo wako, upate maziwa umnyonyeshe mwanao, mwanao aweze kukua vizuri na awe na akili nzuri, performance yake darasani iwe vizuri kabisa, na pia wewe mwenyewe mama uweze kumaintain uzito wako au kupungua na uweze kujikinga na maradhi ya lishe. Kwa hiyo hebu chagua sayansi mapishi, itakusaidia sana. Na kitu kingine ni kuambie kitu. Mfano labda wewe umebeba uzito ukiwa umebeba mimba ukiwa na kilo 60. Tunatarajia ya kwamba uongezeke kilo za mtoto na kilo kadhaa kidogo tu zinazotokana na mabadiliko wakati wa mimba. Lakini unakuta mama amebeba mimba akiwa na kilo 60, anakuja kujifungua na kilo 100. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hajaongezeka uzito tu kwa sababu ya mimba, ameongezeka uzito pia kwa sababu ya lishe mbovu, kukosa elimu ya kupangilia vyakula kwa usahihi. Na kibaya zaidi, wakati wa mimba unakuwa na appetite kubwa sana ya kula. Kwa hiyo usipo control na vyakula ambavyo vinavyotakiwa, utajikuta kwamba unaongezeka uzito kwa kasi sana. Kwa miaka mingi nimewafundisha wanafunzi wangu wa sayansi mapishi, wamekuwa wakibeba mimba wakiwa wanatekeleza sayansi mapishi, wanajifungua vizuri na wanaendelea na programu ya sayansi mapishi na bado hawaharibiki their dream body. Kwa hata wewe mwenyewe unaweza uka maintain dream body yako vizuri tu, ukanyonyesha mwanao akapata maziwa ya kutosha. Wewe mwenyewe utashangaa, utakuwa unakamua maziwa ya kutosha, unayaacha, unaenda kazini na jioni unapata maziwa tu ya kutosha ukiwa bado unatekeleza sayansi mapishi. Ili uweze kufanikiwa haya ninayoyaongea, lazima kwanza uyasahau yale ambayo umeyazoea Na ujikite kwenye sayansi ya mapishi. Kwa hiyo mama ambaye unasumbuka na kitambi na unanyonyesha, ni fursa sasa kujiunga na sayansi ya mapishi, ni fursa sasa kuamini sayansi ya mapishi kwamba itakufikisha kule unakotaka, na ninakuhakikishia hautapungukiwa kitu katika programu yangu kama ilivyokuwa huko nyuma utekelezapo programu zingine. Nani mwingine ambaye anaweza akanufaika na sayansi ya mapishi? Hata mama mjamzito. Mama mjamzito, ili usiweze kuongezeka uzito kwa kasi, unaweza ukala vyakula. Nitakuelekeza vyakula, nitaviweka katika orodha mbalimbali. Hata katika kitabu cha sayansi ya mapishi nimeeleza. Kwa hiyo unaweza ukala vyakula kwa kuenda kwenye maintenance phase. Kuna nimeweka madaraja mbalimbali mtu anapotekeleza sayansi ya mapishi. Kwa mama mjamzito nimemwekea vyakula ambavyo tunasema vyakula vya rangi, orodha ya rangi ya kijani na vyakula orodha ya rangi ya machungwa. Kwa hiyo ukila vyakula ambavyo nitakuruhusu kwenye orodha ya rangi ya kijani na orodha ya vyakula katika orodha ya rangi ya machungwa, na kuhakikishia kwamba utalea mimba yako bila kupungukiwa kitu chochote mpaka utajifungua. Kwa hiyo hayo ndio makundi ya watu ambao wanaweza kunufaika na sayansi ya mapishi. Kundi la mwisho kabisa ni kundi la vijana, la watoto wadogo na kundi la wazee. Watu wengi huwa wanafikiria kwamba mtoto mdogo anahitaji vyakula gani kwa wingi ili aweze kukua. Vyakula ambavyo vinahitajika ili mtoto aweze for growth and development ni vyakula vya mafuta na vyakula vya protini pamoja na vitamins na madini. Lakini ukiangalia mtindo uliozoeleka wa kupangilia vyakula katika familia nyingi, utajikuta kwamba mtoto anashindiliwa sukari kwa wingi, anashindiliwa vyakula vyenye mchanganyiko wa nafaka, kwa vyakula ambavyo vyote vinaenda kushusha growth hormone. Kwa ukiangalia kwamba vyakula gani ambavyo vinaenda kushusha growth hormone, ukitaka kupandisha hormone ya ukuaji kwa mtoto, ukimchoma labda ukimuingizia kwenye mshipa aina ya amino acid au protini, utajikuta kwamba growth hormone inapanda. Lakini ukichukua sukari ukainfuse kwenye mshipa, ukaingiza kwenye mshipa, growth hormone inashuka. Kwa hiyo mtoto wako ukitaka akue vizuri, yani umri wake uendane na matendo yake, unatakiwa umpe vyakula vingi ambavyo vinamsaidia kusisimua homoni ya ukuaji. Kwa hiyo sasa kunatakiwa mama utenganishe au utambue kutofautisha kati ya unene na ukuaji ambao ni salama kiafya. Mtoto anaweza akawa mnene ana mwaka mmoja, lakini hata kusimama hawezi. Mtoto anaweza akawa ni mnene ana mwaka mmoja, hata kutamka neno moja hawezi. Wakati hivyo vitu tunajiita kwamba ni delayed developmental milestone. Mtoto amedumaa, hawezi umri wake na kilo zake haviendani na matendo ambayo anayafanya. Umeona? Kwa hiyo tutatakiwa tuifundishe jamii, tuwafundishe akina mama namna ya kutengeneza chakula cha watoto ili viendane na hatua za umri walipo. Na kwa wazee, mzee anazeeka kwa kasi. Ukikuta vyakula anavyokula mzee unaweza kufumba macho. Mzee unakuta pia amebebelea maradhi ya kila aina, ana shinikizo la damu, ana kisukari, amedhoofika, usingizi hapati, wengine wana pumu, miguu inavimba. Lakini vyakula anavyokula mzee wa watu, asubuhi akiamka anapigwa vyakula vya sukari na wanga. Ikifika saa tano anapigwa vyakula, saa 6 anapigwa anakula milo 6 mpaka 8, na vyakula vingi anavyokula 98% ni vyakula ambavyo vinamfanya azidi kunenepa, azidi kuugua pale ulipo. Ni kweli unaweza kuwa unampenda mzazi wako, lakini lazima umfundishe vyakula sahihi kulingana na umri wake. Hivyo basi napenda kusema ya kwamba mtindo wa ulaji huu wa sayansi ya mapishi unatambua ya kwamba kila binadamu ana kiwango chake cha chakula ambacho anatakiwa kula, Na kila binadamu ana machaguo tofauti ya vyakula, ya makundi ya vyakula ambavyo anatakiwa kula. Kwa mfano, mtu mzee huwezi ukamlinganisha na mtoto. Mama anayenyonyesha huwezi ukamlinganisha na mtu ambaye hanyonyeshi. Mtoto mdogo huwezi ukamlinganisha na mtu mzima. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa tunatakiwa tuzingatie kiwango cha chakula unachokula na aina ya chakula unachochagua kula na mpangilio wa sahani yako kulingana na umri wako. Wewe unakuta una miaka 80 unakula sawa na mtoto ambaye ana miaka 20. Unajikuta kwamba wewe hata physical performance, uwezo wako wa kutumikisha mwili uko chini. Unaamka asubuhi umekaa, ukitaka kuhama sehemu nyingine kwenda nyingine unatembelea fimbo, lakini bado unakula ugali mlima, wali mlima, soda juu, bado unajishindilia majuisi ya maembe. Unajikuta ya kwamba afya yako inaendelea kudhoofika na unaanza kusingizia umri wako umeenda. Hapana, umri haujaenda, unauaccelerate na unaubebesha umri wako maradhi. Ndio maana unajikuta kwamba uko kwenye mateso makubwa kiasi hicho. Kitu kingine ambacho nataka tu nikuambia kwamba aina ya chakula na kiwango cha chakula unachokula na mpangilio, lazima uzingatie malengo unayoyataka. Kwa hiyo hata wewe unapoanza kutekeleza sayansi ya mapishi unatakiwa ujiulize unalenga nini? Kwa hiyo mtu anaweza kuambia wewe unakulaje hivyo? Mwambie mimi nina malengo yangu tofauti na ya kwako. Kwa hiyo hata watu huwa wanashangaa mtu anaenda gym. Ukifika tu gym, ukishika tu kifaa hivi anakuambia wewe usifanye hivyo. Ukishika hiki wewe anakuambia wewe usifanye hivyo, njoo nikufundishe unatakiwa ufanye hivi. Yeye anajua malengo yaliyokupeleka gym. Kama malengo yako yaliyokupeleka gym yamepeleka labda kwenda kutengeneza tako, kutengeneza hips, umeelewa? Kama ni mwanaume labda umeenda kutengeneza kifua, kutengeneza mkono, kutengeneza mgongo, umeona ndivyo, kutengeneza miguu, mapaja. Kila mtu anaenda gym kwa malengo yake na kila mtu anabadilisha mfumo wake wa kula kwa malengo yake. Kwa hiyo usitake kupokea kila ushauri wa mtu. Kwa hiyo kuna watu ambao watakwambia wewe unakula hivyo, wewe hamna, unakosea. Hapana, unatakiwa ule kulingana na malengo yako. Kwa hiyo kiwango cha wanga ambacho unaweka kwenye sahani, mtu mwingine anaweza kuambia mbona hauli ugali hapo, mbona hauli wanga? Kwa hiyo yeye hatambui ya kwamba wewe umepunguza wanga katika kiwango fulani kwa madhumuni ya malengo fulani. Kwa hiyo zingatia sana malengo yako uliojiwekea kwenye sahani. Kitu kingine ambacho kitakupima, kitakupa utathmini wa kiwango cha chakula unachokula, aina ya chakula unachokula na sahani yako inatakiwa iweje. Hakikisha utambue kwamba historia ya ukoo wenu, kuna watu ambao wana historia mbaya, ukoo wao wote wana kisukari, ukoo wao wote wana makansa, ukoo wao wanateseka na maradhi ya lishe kupindukia. Ukizunguka huku amekatwa mguu, huku huyu amepofuka macho, huyu ukiona historia ya namna hiyo, ukiangalia ukoo wako wote wana kilo 140, 120, 100 na ngapi, yani wanaita unene wa ukoo, na kuhakikishia kwamba hamna unene wa ukoo. Kinachosababisha wote muwe wanene ni nini? Kinachosababisha wote muwe wanene ni kitu kimoja tu, ni kwamba mnachangia aina ya chakula ambacho mnakula. Kwa hiyo na kushauri tu rafiki yangu, ni wakati sasa tunasema kwamba wa kujitenga na kuamua kujitengenezea mfumo wa kwako we mwenyewe kwa muda wa miezi mingapi? 3 mpaka 6. Alafu tuone kama kweli hautanufaika na sayansi mapishi. Basi tukutane tena katika darasa langu lijalo. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo.